Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani yaliyofanyika kimkoa jijini Dodoma, katibu tawala wa mkoa huo Kessy Maduka kwa niaba ya mkuu wa mkoa Dr. Binilith Mahenge anasema kwa sasa kasi ya maambukizi imekuwa kubwa.
Lakini nizungumze tu kwamba kule tunakotoka kama Dodoma, mwaka 2012 mpaka 14 tulikuwa miongoni mwa mikoa yenye maambukizi madogo kabisa ya ukimwi. Huko ndo tulikotoka kwenye asilimia 2.4, lakini leo tunazungumzia kwenye asilimia 5. Maana yake ni hivi kwamba mkoa wa Dodoma umeingia sasa kwenye mikoa ambayo ni hatarishi.
Ni ukweli usiopingika kwamba watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanastahili upendo, kuthaminiwa na kupewa huduma zote wanazostahili bila kuwanyanyapaa na kuwabagua, kwani wao ni ndugu, jamaa, marafiki, watoto, majirani, kaka, dada, mama na wapendwa wetu.
Baadhi ya waathirika wa virusi vya ukimwi nao wameelezea jinsi walivyokumbana na changamoto toka kwa jamii.
Baada ya kuanzishwa shule, ndugu wa pale nyumbani, nikitoka shule nikirudi nyumbani, ndugu ananiambia nenda kale chakula walipokuanzishia shule. Kwa hiyo hata chakula yenyewe nilikuwa naenda kula kwa ndugu baki, sio pale ambapo naishi nao.
Wakati mimi na mimba yako nilikuwa sijui kama mimi nina maambukizi. Kwenda kupima ndo nikakutwa na maambukizi, na wewe ndo kukupima kukukuta nao na kukuanzishia dozi. Basi nikaendelea kumeza mpaka sasa hivi.
Ni mategemeo yetu kupitia risala hii ushirikiano wenu utaleta hisia zinazoweza kuleta mabadiliko na tija katika mapambano dhidi ya maambukizi VVU ukimwi. Kutokomeza unyanyapaa, ubaguzi, ukatili kwa watu wanaoishi na VVU ukimwi.
Nikiripoti kutoka Dodoma, Daniel Mkate, EATV saa 1.